Yes, kwa sababu hivi huwa vinatoka kila mwezi, na ukitazama wale ambao wametoa ile listi tunaweza kusema sio CAF Champions League au CAF Confederation, hapana. Ile ni taasisi tu ambayo wao wamekaa na kupima viwango kwa muda ambao Yanga ameshiriki kwa mwaka huu na Simba, wameona Yanga anastahili kukaa, lakini ukitazama ya CAF bado Simba yupo kwenye nafasi ya 8. Sawa sawa. Kwa hiyo wanastahili kwa sababu Yanga amefanya vizuri kuliko Simba, amecheza fainali. Kwa hiyo kucheza fainali maana yake umepita hatua ya nusu fainali, umekuja mpaka fainali. Na kipindi ile wanatoa maana yake Yanga alikuwa na uhakika wa kucheza fainali, tayari ameshamfunga Marumo Gallants hapa goli 2-0, anakwenda kumalizia kazi kule South Africa. Kwa hiyo Yanga ana deserve kwa sababu ile mara nyingi huwa inatoka kila mwezi. Leo hii usishangae ukatazama ile ranki ya FIFA kwenye mataifa ukakuta Brazil labda ni wa sita au ni watano. Sio kwamba Brazil hajafanya makubwa ukilinganisha labda na Ubelgiji au na Ufaransa, hapana. Wanaangalia current. Ukiangalia kwa kipindi cha karibuni, kwa maana msimu huu Yanga amefanya vizuri kuliko Simba Sports Club. Ukitazama matokeo, ukitazama namna ambavyo Yanga anacheza kiwanjani, ukitazama namna ambavyo Yanga anacheza mechi za away, utaona. Kwa hiyo Yanga wanastahili kuwa pale kwa sababu hawa wanatoa kila mwezi.
Mitaani kuna hoja ambayo imekuwa imeshika hatamu sana. Wengi wanasema kwa hatua ambayo Yanga amefika, Yanga ni bora zaidi ya Simba. Zungumza chochote hapa.
Kwa msimu huu, yes, Yanga ni bora zaidi ya Simba. Lakini ukirudi misimu mitano nyuma, hapana, Simba bado ni bora kuliko Yanga. Kwa sababu msimu huu Yanga amefika hatua ambazo Simba alikuwa anatamani kufika, kwa maana ya hatua ya nusu fainali na hatua ya fainali. Sawa sawa. Simba Yanga amepita hizo hatua. Kwa hiyo Yanga msimu huu ni bora. Lakini ukirudi misimu minne nyuma, Yanga amekuwa chini ya Simba, kwa maana Simba amecheza robo fainali tatu. Sawa sawa. Amecheza na hizi za CAF Champions League, amecheza na robo fainali moja ya kombe la shirikisho. Yanga hajacheza. Maana yake kwenye misimu minne nyuma Simba amefanya vizuri kuliko Yanga. Kwa hiyo ukihesabu miaka mitano sasa Simba anakuwa juu ya Yanga. Lakini ukichukua ya mwaka mmoja Yanga anakuwa juu ya Simba. Na ndio maana wale ambao wanachukua ya mwezi hadi mwezi wamempa nafasi Yanga Afrika. Yes, ana deserve kwa sababu amefanya vizuri kuliko Simba. Lakini ukichukua miaka mitano ambayo ndio CAF wanatoa hizo pointi, mtu akiingia hatua ya makundi kuna pointi unapata, robo finali kuna pointi unapata, nusu finali kuna pointi unapata. Na hizo pointi pia zinatofautiana. Pointi za CAF Champions League na pointi za CAF Confederation Cup zinatofautiana. Alioingia hatua ya makundi ya CAF na alioingia hatua ya makundi ya Confederation kunakuwa kuna utofauti. Huyu wa Champions League anapata pointi nyingi ukilinganisha na wa Confederation Cup. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho unaweza kukizungumza kwamba Yanga ni bora kwa msimu huu, lakini sio kwa misimu minne nyuma.
Kwenye mitandao ya kijamii sambamba na mitaani kuna story leo imezagaa sana na kuhusiana na kile ambacho amekiposti msemaji ama afisa habari wa klabu ya Simba mara baada ya Yanga kufikia hatua hii. Yeye kama amecriticize au kama ameonyesha kwamba si kombe ambalo lina thamani ama timu ambayo Yanga amecheza nayo si timu kubwa kihivyo. Watu wengi wamemchukulia tofauti. Wewe unasemaje kile ambacho amekiongea Ahmed Ally ni kweli kama msemaji alipaswa aongee vile ama alipaswa atoe neno la hongera kwa Yanga kufikia hatua ile?
Kwanza kabisa hii ni nchi huru. Nchi huru maana yake kila mtu anaruhusiwa kuongea kwa uhuru wake pasi na kuvunja sheria. Ahmed Ally alichokiandika au alichokizungumza hajavunja sheria. Ila twende kiutaratibu sasa. Tuangalie kwamba je, kinastahili kuzungumzwa? Alichokizungumza kinastahili kwa upande wake, lakini kwa watu wa mpira hakiwezi kuwa kinastahili, kwa sababu alichokizungumza ni kama vile mtu ambaye alikuwa tajiri huko nyuma, sasa hivi amefilisika. Sawa sawa. Akikaa na tajiri au watu wakiwa wanamsifia tajiri fulani, anawaambia huko nyuma mimi nilikuwa na pesa kuliko yule. Sawa sawa. Ndio ambacho amekifanya Ahmed Ally leo hii. Ukizungumzia njia alizopita Yanga ni rahisi au njia ulizopita wewe ni ngumu, hata yeye pia alikutana na Kaizer Chiefs kipindi ambacho Kaizer Chiefs anajikomboa katika kushuka daraja, lakini alishindwa kupita kwenda kucheza hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo usimshangae Yanga kumtoa Marumo Gallants akiwa anajipapatua kushuka daraja. Hicho ni kitu cha kawaida tu kwamba wewe ushakutana na mtu wa aina hiyo, lakini ukashindwa kumtoa.
Kwa hiyo hizo ni kauli za watu waliofilisika ambazo hazistahili kwenye soka, lakini kama unaongea wewe kama wewe, wala haziwezi kusumbua kwa sababu ni uhuru wa kuzungumza. Kikubwa tu hujavunja sheria. Sawa. Yes.
Kabla ya mechi jana kuchezwa, palikuwa pana kauli ambayo inasema kwamba Simba wanatakiwa wajifunze kupitia kwa Yanga. Mmoja wa watu ambao walikuwa wameongea kauli ni Waziri Mkuu Majaliwa, Kassim Majaliwa, mheshimiwa, alisema hivyo kwa hatua ambayo Yanga imefikia, Simba wanatakiwa wajifunze kupitia kwa Yanga. Lakini Simba waligoma, wengi wao walisema hapana, Yanga wanatakiwa wajifunze kwetu kwa sababu level ya makombe ni tofauti, level ya ligi ambazo wanacheza ni tofauti. Wewe unasemaje kwa hatua ambayo Yanga imefika, kuna kitu ambacho Simba anatakiwa wajifunze kwa Yanga?
Yes, yani mimi ninachokizungumzia kwa msimu huu alichokifanya Yanga Afrika, sio tu Simba, vilabu vyote Afrika Mashariki na Kati vinapaswa kujifunza kwa Yanga. Sio tu Simba, vilabu vyote Afrika Mashariki vinapaswa kujifunza kwa nani? Kwa sababu gani? Simba alikwenda kwenye hii michuano ya Confederation Cup, alikwenda na akaishia hatua ya robo fainali. Yanga amekwenda mpaka fainali, kwa nini asijifunze? Sawa sawa, kwa sababu hapa ambapo Simba leo hii Yanga leo hii amefika, maana yake unajua yeye mwenyewe pia amejifunza kwa Simba. Sijui unaelewa uzuri. Baada ya kujifunza akajiboresha zaidi. Na vitu vingi tu Yanga amejifunza kwa Simba, vitu vingi tu, lakini wao wakija kufanya wanakifanya kwenye ubora zaidi. Kwa hata Simba sasa wanatakiwa waje wajifunze. Na moja kati ya kitu ambacho Simba wanatakiwa waje kujifunza kwa Yanga ni namna gani wanapaswa kucheza mechi za ugenini. Away games kwa Simba zimekuwa ngumu sana. Simba wameshindwa sana kucheza, lakini Yanga Afrika katika msimu huu amecheza zaidi ya mechi zaidi ya 5 akiwa away. Kwenye Confederation Cup amefungwa mechi moja tu na US Monastir, lakini ametoa sare na Bamako, sawa sawa. Amemfunga TP Mazembe, sawa sawa. Amemfunga huyu Marumo Gallants, amemfunga Rivers United, wote wakiwa kwao. Sijui unaelewa uzuri. Hili swala ndio ambalo linaifanya Simba ashindwe kusogea, kwa sababu Simba anategemea uwanja huu wa nyumbani. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho Simba wanapaswa kujifunza ni namna gani wanapaswa kwenda kucheza away games. Wakiweza hilo, Simba watakuwa wametengeneza kitu bora sana. Lakini Simba wanashinda nyumbani, wanashindwa kushinda ugenini. Na ndio maana utagundua Simba wakishakuvuka hatua ya makundi, mechi za away kwao zinakuwa ngumu. Kwa hiyo kwa msimu huu Simba wanapaswa kujifunza kwa Yanga Afrika kwa walichokifanya, kuonesha kwamba yes, unaweza ukashinda nyumbani na unaweza ukashinda ugenini.
Tumalize na hii mbio za kiatu cha dhahabu, Ranga Chivaviro, Fiston Kalala Mayele, kama zimekuwa zina ukakasi hivi.
Yes, zinaweza zikawa zina ukakasi, lakini Fiston Kalala Mayele bado ana nafasi. Na ndio maana ukitazama mechi ya jana, alichokuwa anakipambania Fiston Mayele sio kufunga, alikuwa anapambana Ranga Chivaviro atoke ili yeye apate mechi mbili za mwisho. Na bahati nzuri amefanikiwa vitu viwili. Yeye amefunga na Chivaviro yupo nje. Wana magoli sawa, lakini ana mechi mbili zaidi. Kwa amefanikiwa. Kwa hiyo ana nafasi kubwa sana Mayele ya kutoa kiatu, kwa sababu alikwenda na hiyo discipline na akili ya kwamba okay, mimi naweza nikafunga hii, Ranga akabakia akafunga zaidi. Nataka Yanga ipite ili Ranga atoke. Ranga akitoka mimi napata nafasi ya mechi mbili. Nitamuomba Mungu, nitapambana, nitafunga magoli, nitakuwa na goli nyingi kumzidi Ranga Chivaviro.